Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Baada ya Dar es Salaam Young Africans kuwatoa timu ya Township Rollers tena kwao kwa goli 1-0, wameweza kuwananga watani zao wa jadi Simba Sports Club kupitia official page yao ya Instagram. Wanaandika nasema, wakati mwingine dunia haiendi sawa, hivyo pengine wapo waliopatwa na mabalaa jioni ya leo. Kama umepatwa na matatizo, pole pole sana, lakini kwetu sie Yanga Sports Club tunamshukuru Mungu, mambo yanakwenda vizuri sana. Tunamshukuru Mungu jioni ya leo. Timu yetu ya kimataifa jioni ya leo twende tukaipokee, tujiandae na mechi za ligi kuu na zile za kimataifa. Hashtag imebamba, hashtag tamba nayo kimataifa. Hiyo ni baada ya Simba Sports Club wao kuondolewa katika michuano hiyo ya kimataifa na Dar es Salaam Young Africans wao kusonga mbele. Haji Manara yeye baada ya timu yake kufungwa na mara nyingi amekuwa akiwananga sana Dar es Salaam Young Africans na kuwataja kwa majina mbalimbali kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yeye anasemaje? I'm sorry guys, hakika huu ni msiba na ni fedheha kuu. Nipo tayari kuwajibika kwa matokeo haya na waomba tena samahani washabiki wetu. Huyo ni Haji Manara akiomba msamaha kwa niaba ya klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Uongozi wa Dar es Salaam Young Africans umeandaa mapokezi makubwa wakati timu hiyo itakapokuwa inarejea nchini usiku wa leo. Wanaandika nasema, yeyote mwenye kupenda kushiriki anakaribishwa makao makuu ya klabu kuanzia saa 2 usiku tayari kwa msafara maalum kuelekea uwanja wa ndege. Wakijiandaa kwenda kupokea mashujaa Dar es Salaam Young Africans ambao waliweza kuwatungua Township Rollers huko Botswana na kuendelea kusonga mbele katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, wakienda katika raundi ya kwanza ambapo Young Africans itashinda mchezo wake huo, itaenda katika hatua ya makundi na endapo itatolewa basi itaenda katika michuano ile ya kombe la shirikisho. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.